Naam, ikiwa saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na huko unaisikiliza Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye anakuletea haya matangazo. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo tunaweza kuungana wote kwa pamoja kwa nia ya kusema tukusanye kadiri tunavyoweza ili tuwasaidie wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tunajua kwamba hizi harakati ambazo ziko zinafanyika ni nzito na ni kubwa mno. Endapo watu watashindwa kushirikiana kwa pamoja na mambo yote yatakwenda kuharibika. Kabla ya kusikiliza mitazamo mbalimbali na maoni ya watu mbalimbali, nilitaka kwanza pia kuweza kutoa somo moja. Najua matatizo ambayo Kongo iko inapitia. Najua faiblesse ya gouvernement yetu iko wapi. Najua. Na wewe pia unajua. Sasa kama sisi wote tunajua, haina maana ya saizi kwanza kulaumiana kwanza. Lawama zetu kwanza sasa hivi tuziweke pembeni. Oh, serikali iko nafanya hivi, oh, bango nde bazulia, bango nde ba... Ok, ça va, tout ça on connaît, mais il n'est pas question kwanza ya kuanza kutupiana lawama. Nous sommes censés kukaa pamoja na kurefleshir sie wote koma tutasaidia hii nchi. Huko watu ambao sasa hivi wako wanasema ke viongozi kuanzia presida nani batoe batoto yabo bawili bawili ndio baende bapigane. Ok, ça va, vous avez raison. Na yote nijua nini? Ni juu ya gestion ya serikali ilikuwa iko nafanya leo. Akina Vital Kamerhe biko na watoto, bakina Bahati Lukwebo biko na watoto, ba Sama Lukonde, ba Felix, ba gouverneur Jean-Jacques Purusi, ba kina vice gouverneur ba Jean-Jacques Elakano. Ushaelewa? Lakini unakuta wale hawawezi kutia batoto yao ku front, biko nakia négocier watu wengine ndio waende bapigane. Kuna proverbe moja hivi Serbe yenye nilipenda sana. Inasema wakati wa vita wanasiasa wanatumiaga siasa yao na kuweka mambo yao kwa ajili ya kuweza kumaliza vita. Wakasema kwamba matajiri wao wanaweka chakula kwa kupatia maaskari na vitu vingine ili kumaliza vita. Masikini wao wanatoa watoto wao ili kumaliza vita. Wakati vita inaisha sasa, wanasiasa wanarekiperaka ile mafranga zao zibalitumika juu ya mamunition, juu vitu gani, banazirekipere, banaendelea kuwa vizuri. Na matajiri na wao pia wanafanyaga kulima biashara na biashara yao inakuwa. Masikini yeye anakwenda kupalilia kaburi la watoto wao. Kati ya watu watatu ni nani ambaye tunamuita ni patriot? Ni nani mwenye anastahili nchi? Ushaelewa? Kwa hiyo hivi vyote vitu ambavyo sisi tunaviongelea kwa macho makubwa na kwa kiwango kikubwa cha kutafakari ili tujue kwamba tunafikia wapi. Najua niko nasikilika na tazamika na wasomi, watu wengi sana. Nawashukuru sana wote. Asimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Rajab Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Colombia, Missouri USA, Dieudonne Butoto Meshake Michigan, Kiza Salum, Mashaka Ayamba Krono hiyo USA, Hassan Ramadhan Indiana USA, Elisha Emmanuel Mang'ombe, wote ni watu wakubwa, watu wazima, wasomi na wengine wengi ambao sikuwataja hapa, wako wanasikiza Baraka1 TV. Lakini kuwa na sense, vrai sense ya patriotisme ile inapelekea mtu kujua koma atajipositione. Na siku zote taifa linapokuja kuvamiwa na taifa jingine likawashinda vita, nyinyi mnakubali kuwa watumwa. Unajua tusidharau mambo. China ilikuwa chini ya udhibiti wa Japan. Kipindi hicho Japani ilikuwa inasaidiwa na Ujerumani ya Hitler. Hitler alikuwa yuko nguvu, akamtumia Japan, akampa silaha za kisasa, kila kitu. Alienvahir China Na alimiliki China yote na ukubwa wake wote na watu wake wote ambao yuko nao. Lakini baadaye Washinwa walikuja wakawa wanasema hapana, huu ni mzaa. Wakasimama. Sasa ile miaka ni ya zamani, watu walikuwa bado hawajakuwa hivi. Muhimu miaka ya leo. A part of talking kwamba Rwanda un petit pays comme ça, un petit pays ça va, un petit pays iko na 15 millions d'habitants. Tandis que Kinshasa tu iko na plus ya 15 millions. Unaona? Donc population tu ya Kinshasa inaimeza Rwanda yote. Territoire ya Fizi ni kubwa kuliko nchi nzima ya Rwanda. Tu vois ça? Lakini avec stratégie, avec jinsi biko organisé, franga ya armée inaendaga ni armée tu. Na watu wenye banaishi kwa malengo, serikali ya Rwanda inaishi na politike yake ya malengo. Sasa sie serikali yetu inaishi na politiki gani? Sasa manangu ni nini? Manangu ni kwamba tumejifunza, viongozi pia wamejifunza qui est bon et qui n'est pas bon. Kuna kolonele mmoja wa FARDC mwenye alikula carte simu, anaimeza carte simu, alikuwa na communiquer na Barwande na AFC na M23 na RDF kuwapa plan gisi batashuka kule Mama Minova bakuye mpaka Bukavu. Me alikamatwa na ba escort. Anameza carte simu, anaitafuta, anambia toa carte simu wapi? Anameza carte simu juu ya kufichika nini communication zote na ma message zote zenye ma plans zenye alikuwa na wapatia mu FARDC, tu vois ça? Est-ce que unaona hiyo ni normal hiyo? Donc tuko na mambo mengi sana ya kufanya, na hiyo yote ni nini? Ni kutokana na encadrement ya gouvernement vis-à-vis na population, vis-à-vis na armée. Armée itapigana avec courage kama iko bien motivé. Population itasimama nyuma kufanya échec ku mouvement yoyote ile kama iko bien bien géré. Unaona? Ça c'est normal. Ça c'est normal. Lakini mfaso ya kusema yenye tuko nayo sasa hivi, on fait quoi? Est-ce que on se laisse faire ama tunafanya hivi? No, il faut tupambane. Tupigane kwanza, après kupigana sasa, tukishinda hii vita ndo tunasimama sasa, tunaambia serikali, unaona gisi ilikuwa moja mbili tatu. Sasa hivi raia tunasema twende hivi, hatumtaki mtu fulani pale, mtu fulani. Maandamano itaanza mpaka serikali itie akili mkichwa, na hapana kutengeneza les hommes puissants. Il faut tutengeneze ma institutions ziko nguvu, juu hata huyu akija akitoka, institution inabaki pale, iko tu nguvu dynamique. Haya ni mambo yenye tunatakiwa tuyafikirie baada ya vita hii. Mimi nina imani, mimi nina matumaini kwamba M23 watatoka Goma muda si mrefu, na sehemu zote ambazo wanapatikana watazitoka, na nchi itarudi katika usawa. Usawa huu ambao utarudi sasa ni wananchi na serikali kuweza kutafakari upya walikosea wapi na nini kifanyike ili kuweza kuwapa nguvu wananchi. Mimi ningekuwa rais wa nchi, kama haya yote yasingetokeaga, kwa sababu nchi ni yetu, tunaijua, tunajua tu kuna shida gani na shida gani na shida gani. Ni vitu ambavyo tungerésoudre une fois pour toutes na mambo yote yangekuwa sawa. Kwa hiyo nasikiliza sasa, twende tusikilize mitazamo ya ndugu zetu kutoka aina sehemu mbalimbali, alafu tuje tumalizane na hii hapa.
Jambo papa journaliste, ya muko salama, mnakaza huko bo? Ewana, minafata habari ya 15 hapa saa 9 hapa, jinsi vitu kwa vinaenda bo. Papa journaliste, ndaongea tu kwamba na rais naye usiko na makosa, iko na makosa kwa sababu naona mwenjo ba baandishi na mwe njo mnatuma watu wanaerevuka mrefu, kwa sababu bila mwe kupana mainformation sisi hatungejua shibe tuko huku, wengine wako wengine fasa bangijua bya hivyo. Watu wanaanza kuambia na mahabari mbashina zitafikia watu wengine namna gani? Ni wewe unajikaza Na sio kila journaliste, ni wachache wewe kwa vile we ambao wako wanatumana mahabari kama vile na hizi kufikishia watu wengine. Lakini tukiangalia aussi gouvernement, kila siku mimi nakuwa nasema papa journaliste, raisi anachangia. Acha nizungumuze kwa nini anachangia sasa. Sasa hiyo kama unazungukiwa na wajenero wachafu, kwa nini tena usibadilishe wajenero 200? Kagame alibadilishaka hapa mwaka jana hapa, alibadilishaka 200 generaux akatia wapi na akawatuma mwende munifanzie kazi, sio blague, mwende munifanzie kazi, mwatenda ndio na mie atahukumiwa kifo. Nani matapinga? Hiyo ni ya kwanza papa journalist. Ya pili, jua nini asitowe, asipatie M23 72 heures. Mko msitoka mwinchi yangu, sino kitakacho wakuta msije mkalaumu. Dans 72 heures wale watu kama watoki, anapandisha siku ye mwenyewe anasema anatopatia general order hii, niko nakwambia nakupatia 72 heures unimalizie hii vita. Pandisha Sukhoi nisikie ile Goma ile unaokoa Goma, nakupatia une semaine nisikie ile Goma sasa kwa mikono ya FARDC, sasa kwa mikono ya gouvernement. Nani atapinga? Na nikiona ukienda ndogo na mie mimi ndakuhukumu kifo. Nimalizie ile vita, nakupatia siku semaine, nakupatia siku ya mingi, semaine moja. Ile vita kwa saisha no Kivu. Panisha Sukhoi ewa naye mie kama utaua population, uwa population. Vome upoteze 2000 personnes mais uokoe nchi nzima. Piga kupale kuko watu, piga pale pale. Bakifichemea watu piga pale pale. We bora tunataka muhimu semaine ukosa nimalizie ile vita. Kama ishe usikujie hapa kwangu. Na nikusikie ulikimbia M23. Juu sino kikuja mimi nakuua. Papa, vita itaisha. Hii vita ile haiko hata kitu. Hiyo ni ya kwanza nitaka niongezee. Kitu ya pili. Eske yeye na hiyo bale ba Vital Kamerhe bale tusikuwa na shida kuogopa, tusikuwa na kuogopa. Ni batu sa vile shie, biko tuna madaraka makumi, biko batu sa vile shie. Wale wa Vital Kamerhe, wale wa sénateur, wale wanatumika mu parlement. Est-ce que ça badilisha parlement? Ile chambre basse ile na chambre haute, ça badilisha? Anashindwa kuzibadilisha. Anapenda na bana bale bale na bale banje bika mtrahire bale bale. Est-ce que alisa itisha gouvernement ka changer gouvernement yake yote? Hapana, anatoa huyu hapa anamtia kwingine poste, huyu anamtia pale. No. Anawafukuza definitivement mwinchi yake. Eh bwana, ile makuta mko msakula ile ni yenyu. Anaangaje wengine ba mpya. Mwenye atatumika lao mzuri. Ile generation tena muzunguruka ile yote ndio inamuletea usumbufu raisi. Meyera yuwa ile meiko na bamezea. Sio utapenda nchi iende kumstari namna gani? Wakati gani papa journaliste? Tuko naongea vitu kwa serious. Afu papa tena ujiulize papa journaliste. Sawa? Basoda bako wanalalamika. Wale wale wenye wiko mu gouvernement, wale ngojea tunaanza moya moya. Moise Nyarugabo iko mu gouvernement. Azarias iko mu gouvernement. Asa wa arrêter wale wawili. Anajua wiko ampiganisha ni Wanyarwanda. Anashindwa kukamata wale wawili kwanza awafunge. Hiyo ni ya kwanza. Ule matatetea Azarias na Moise Nyarugabo naye anamkanga na mtupa ndani. Akiamka mtu akumtetea anakamata na mtupa ndani. Ya pili, kama anona hatafunga vile nini isitume sasa asibomole gouvernement yote, anaanzia gouvernement bupya. Yeye ni kichwa cha nyumba. Yeye ndio anarepresente nchi. Papa journaliste, tuko naongea kweli. Yeye ndio anarepresente nchi. Kama anashindwa kuongoza nchi, kwa sababu tunamfurahia kwa sababu alikatala ile accord yenye Joseph Kabila alikuwa. Kuna kwa wakongomani wengine papa journaliste wenye mie niko achanganikiwa nao. Wanasema ni eri Joseph Kabila ke Tshisekedi. Wakongomani waimbwa sana, ni wabumbafu kabisa. Wakongomani ni wabumbafu. Tshisekedi huyu Kabila huyu anapatia Wanyarwanda mapouvoir mule. Njoo hizi hizi akogo zenye tuko naanza sikia zenye nani Kabila alikuwa anafanya. Mais watu wangaliki nyuma ya Joseph Kabila. Omo Joseph Kabila. Hii baba imbecile ba PPRD njoo kimbelembele. Oh PPRD oe, oh Joseph Kabila bajinga kabisa. Tena wenye walisoma ndio na hii caprice ya kishenzi ya hivi.
Vitu vya haya. Yale sio Kongomani tu anasema sisi wenyewe. Mtu mtoe Rwanda umpatie inchi Mkongo. Ataprotéger banani? Haiko kwa Rwanda. Juu ya nini Tshisekedi anakatala hii yako? Kwa sababu anaona hii haitendei haki wa Kongomani. Joseph Kabila alikubali hii yako kwa sababu anapenda kutendea haki wa Wanyarwanda. Lakini Wakongomani masomo kama masomo ya Kongo inaendelea wapi hatuyui. En tout cas vraiment, papa journaliste. Hafu wale wale ndio wanasouhaiter, wana appreciate wanani Wanyarwanda. Kwa sababu ukifurahia Joseph Kabila kwa anafurahia Wanyarwanda. Kwa sababu Joseph Kabila alikuwa anawatia mgouvernement. Unaona, analeta Wanyarwanda na wapatia maposte kubwa kubwa. Ukiangalia hata kule kuma service de sécurité kule Sud Kivu, Uvira, sio hao ndio wanayala Wanyarwanda. Maana Kivu hao ndio wanayala Wanyarwanda. Lakini sisi Wakongomani juu ya akili mbovu tunamfurahia. Tunakatala mtu mwenyewe tu afanye nini? Mwenye kupigania amani. Sasa tukirudia sasa kungambo ya gouvernement Tshisekedi, kama asivuruge gouvernement, apange gouvernement upya. Na hizo na wale wanamzunguka wale wa Mukwege, si wa nani, wale wote ni kutosha. Tia wengine wa mpya. Sasa vile huyu nani yeye Constant Mutamba. Mtu mzima. Ule ni mtu mzima ule kwanza leo ankala ta nchi ndio furahi. Ni mtu mzima. Unasikia taux de change nani pale Goma inakuwa 20,000 $10. Tukienda Mkongo huku mu niveau ya Kinshasa $10 iko 28,000. Uko nasikia? Hata we tatizo hawa jamaa wa M23 wanaacha dictature na masheria ya kishenzi na kunyanyasa raia. Me ingelikuwa wako serious, wasinyanyase raia, wasitie dictature yao, watu wengi wangeenda kwa M23. Hivi na kuasika pa journaliste, wangeenda kwa M23. Me gouvernement yetu inasinzia kiasi gani? Kukamata ile Minova nalomba nini? Si ni vita tu ya saa ya kidogo tu, yaani kama ni 15,000 militaire anamwanga pale. Hiyo ni ya pili. Ya tatu. Juu ya nini gouvernement, ah papa journaliste vraiment. Kwa vitu vingine vya kukwaza. Juu ya nini gouvernement sitoe MONUSCO muinchi? Ni désarmer no Kivu pale. Mais ngana ileta mu ma province sasa vile kwenye kuko amani sasa vile Masidi Kivu. Ngana leta MONUSCO. Nini situmia sitoshe MONUSCO mu gouvernement? Eh? Sasa wambi baende kwa bwana kazi Mkongo. Ah, kwa wengine rais ni kwa fight ya kuchokwa ya kukwazana bwana.
Sawa sawa, wana mwariri wa Radio Baraka1 TV, sisi tunashukuru Mungu.
Ah.
Mimi kwanza nataka kujitambulisha, mimi niko Patrick pa mjini wa Kisangani. Mimi nina uchungu sana kama vile mwananchi wa DRC Congo, nina uchungu sana na uchungu sana, ila neno nitawaambia wananchi wenzangu, tusimame wima, tutetelee nchi yetu, tusiangalie mambo ya rais, tusiangalie mambo ya rais, kwa sababu tukaangalia mambo ya rais nchi yetu itaenda, sababu rais anapatikana ana susi, ana uchungu na nchi, ana uchungu na sisi Wakongomani kwa jumla, ana kabisa. Angilikuwa sema kama kuna uchungu na hii nchi, angiliacha wananchi kumikono ya wakaidi pale kwa mji wa Goma, angiwaacha. Anawachia nani wawasimamie wale wananchi wa pale Goma? Anawachia nani? Yeye kama vile baba yetu wa hii nchi ya Kongo, wale wa raia wa Goma anawachia nani hapo? Maki vile anaonekana kabisa afai kutusimamia mwinchi, afai, afai, hata afai. Gundi ndogo hiyo inapenda kuyumbisha yumbisha usalama mwinchi yetu kama hii ya Kongo kubwa, ina majeshi, ina nini, kila kitu kiko hapo, lakini aka gundi kidogo ka M23 Kashike hiyo mjini wa Goma muda siku kama ngapi? Ni mambo ya kushangaza sana, ni mambo ya kushangaza sana. Kama ana susi na nchi, atuachie nchi yetu, atuachie nchi yetu, atuachie nchi yetu, tuijeree, tuangalie nani atakuwa uchungu na sisi. Yenye kunisemesha vile ni uchungu, uchungu kabisa, uchungu kabisa. Inaonekana rais afaye, hata afaye, afaye, afaye. Kitu namuomba atuachie nchi yetu. Wakongomani wanakufa bure. Sisi tulikuwa na waza kama hivi anavyotembea masafari huko huko na huko, ni kusema kama ana uchungu, anafanya maresearch ya kugarantire nchi yake. Kumbe alikuwa anafanya maresearch, anafanya utembezi masila yake binafsi. Hatuone utembezi wake, hatuone hata kabisa nini alikuwa anafanya mkutembea kwake nini. Hapa ndiko tungeona matunda ya haya matembezi yake. Hapa hatuoni, hatuoni, hatuoni. Na ana washauri wazuri, wale wakonsei wake hawana kazi, wanaporapora tu makuta ya nchi, wanapokea mishahara, wanatia mfukoni, mabarabara yanakufa, kila kitu kinakufa, hawamshauri vizuri, wanakaa tu wanapokea pokea makuta ya nchi, hawamshauri rais hivi sio vizuri, tembelea mguu hivi hivi hivi, kwa entere ya nchi. Tunahuzunika sasa sana sisi Wakongomani, hatukuwa na wazia kama hii mambo inaweza kutupitia sisi wananchi wa Kongo, kufuatana na gisi rais wetu alikuwa anatuongelea, alikuwa anatuhutubia manani yake ya mingi sana ya kuongea. Alituambia muwanja wa Kabumbu, risasi moja na Goma atachoma Kigali. Aya, leo muda umeenea, achome Kigali, kainchi kadogo wako, anachunga nini? Au anaogopa nini? Hao wazalendo wanaopigana huko hawana mshahara, hawana bulletin de guerre, hawana lolote, hawana lolote, wanapigania nchi tu. Rais mwenye na uchungu na nchi alipasha kufunga mishahara ya vitu vyote, anarishisha waaskari jeshi na hawa wenye kuitwa wazalendo. Njo ya maoni yangu. Mimi ni Patrick pamoja wa Kisangani. Antuka nahuzunika sana, sio mimi peke, tuko fungo penye kuhuzunika, penye kuhuzunika sana. Okay.
Naam, asante sana kwa wote ambao mko mnaendelea kusikiza Baraka1 TV, Ankis Kandeze kutoka UK, Dafeza UK, pamoja na ndugu jamaa na marafiki wote. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo jioni hii ya leo ya tarehe 3 mwezi wa pili 2025 kupitia Baraka1 TV saa 12 Afrika ya Kati, saa 10 na saa 1 jioni Afrika ya Mashariki, na ulikuwa unasikiliza Baraka1 TV. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo wote tuweze kuungana jamani, kwa pamoja tushirikiane kwa nia njema kabisa kusema ke avec les petit à petit, petit à petit tunakusanya kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wako wanapigana uwanja vita. Lakini mpaka sasa hivi watu tulieni, tulieni kwamba Bukavu iko salama na Sud Kivu bado haijakuwa menacé sana, kwa sababu FARDC na wazalendo wako wanazidi kumsukuma adui kumrudisha maeneo ya ambako alitokea. So Rajabu Akili Kabonga.